Kisha akasema Allah tabaraka wa taala katika aya ya 5, fa inna ma'al usri yusra, hakika kwenye uzito kuna wepesi. Fa inna ma'al usri yusra, anasema Imam Saadi katika kuifasiri aya hii inayosema hakika kwenye uzito kuna wepesi. Fala yuthnika adha a'daika an nashri risala fa inna ma'a ad-dhiqi faraja, usizuiliwe ewe Muhammadi. Hivyo basi difaa ina mantiki kwa yale yaliyopita nyuma. Fa inna, basi kwa hakika, yani kana kwamba ina mafungamano na mazungumzo ya nyuma. Alam nashrah laka sadrak, maana yake tumetanua kifua chako, tumekuondoshea mzigo wako ambao ulikuwa umeupindisha mgongo wako na kuumiza. Tumetaja, tumeinua utajo wako. Basi pamoja na yote haya unayoyapata Muhammadi, elewa kwamba kwenye dhiki kuna faraja na kwenye uzito kuna wepesi. Hivyo basi usizuilike wewe na maudhi unayoyapata kwa maadui zako. Usizuilike kutokamana na maudhi yanayotoka kwa maadui zako ukaacha kuieneza risala na ujumbe wetu. Usifanye hivyo. Kwa nini? Fa inna ma'al usri yusra, kwa sababu kwenye uzito kuna wepesi. Maana yake baada ya dhiki huja faraja. Haya ndio aliyosema Imam Saad rahimahullah. Wakasema wengine katika ulama, Al-Allama Al-Uthaymeen rahimahullah, hadha bisharatun min Allah, hii ni bishara njema yatoka kwa Allah azza wa jalla kwenda kwa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na halishili kwake tu hilo, walisairi umma, bali bishara hii pia itawavaa wengine waliobaki katika umma. Wayafahamu haya maneno kwamba usikate tamaa, ole wako kukata tamaa kwa ufakiri uliokuwa nao, fa inna shiddata ila zawali, kwani shida ina mwisho. Ole wako kughurika na utajiri na mali ulizokuwa nazo, kwani hayo huenda yasidumu. Hayo wanasema wana wazuri. Kwa hiyo hii ni bishara kwa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, pia ni bishara kwa umma. Na Bwana Mtume alayhi salatu wassalam tunafahamu kama wanavyosema ulama, alipita kwenye kipindi kigumu, alipitia kipindi kigumu alipokuwa katika ardhi ya Maka, alikuwa akidhikika kwa kupewa dhiki. Haya sote tunafahamu, alidhikika, alipata shida, alipata tabu, mara wamwambie hivi, mara wamwambie hivi, mara wamfanyie hili, mara wamweke miba, mara wamweke kinyesi, mara wafanye kwa mnyonge, mara wamkabe roho. Yote haya akafanywa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mara awekewe kinyesi cha mnyama juu ya mgongo wake akiwa amesujudu, mara afanywe haya, mara watangaze kwamba atakayetuletea kichwa cha Muhammad au Muhammad akiwa hai tutatoa kadha wa kadha wa kadha kumpa huyo. Madhila amefanyiwa alayhi salatu wasalam. Mengine yatoka kwa jamaa zake wa karibu, kaka yake, baba yake, au mdogo wa baba yake, Abu Lahab, ami yake, toka mtoke na baba yake, anampiga mawe. Na bila shaka tunafahamu kwamba madhila na misukosuko ikitoka kwa watu baki ina nafuu kuliko misukosuko na madhila na mitihani ikitoka kwa jamaa zako wa karibu, jamaa zako wa karibu ambao wewe unafungamanishwa nao na kamba ya udugu. Madhila kutoka kwao yanauma mno, yanauma mno, kama wanavyosema Waarabu, wanavyosema Washairi, wajurhu dhawi alqurba ashaddu ghadabatan ala an-nafs min waqi' al-husam al-muhannadi. Wajurhu dhawi alqurba ashaddu ghadabatan, majeraha unayoyapata, majeraha unayoyapata kutoka kwa watu wako wa karibu, hayo yanauma mno, kwamba huyu ni wa kunifanya mimi haya, wewe ni wa kunifanya mimi hii haya, wewe pia. Yani kwa nini asingetoka kwa mtu mwingine? Wewe. Wajurhu dhawi alqurba ashaddu ghadabatan, majeraha kutoka kwa watu wa karibu yanauma mno, ala nafs, juu ya nafsi yanaumia, min waqi' alhusami almuhannadi, kuliko kupigwa nafsi hii na mkuki uliotiwa sumu iliyotoka India, kama wanavyotafsiri baadhi yao, muhannad.
Yani sumu iliyo, yani mkuki uliopakwa sumu ya India. Wanasema sumu zote ni kali, lakini sumu zinazotoka bara Hindi kiboko. Sasa yote haya yalipata kutoka kwa watu wake wa karibu, kutoka kwa jamaa wa mbali, wa mbali kidogo, yote yalimpata bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipodhikika katika mji wa Maka, akatoka bwana Mtume alayhi salatu wasallam, hana wa kumliwaza. Mkewe alikuwa akimliwaza mama Khadija kafariki, kafa Khadija aliyekuwa akimliwaza kwa maneno, akimliwaza kwa mali, kafa Khadija binti Khuwailid radhiallahu anha. Ami yake Abu Talibi ambaye alikuwa akimwekea ngome, wakija anatoka yeye anamkingia kifua, mwacheni mtoto wa ndugu yangu, mwacheni mtoto wa ndugu yangu. Walimjia Abu Talib kwa upuuzi mwingi mwingi, mara wanafuata anamwambia mkanye mwanao, asiwatukane waungu wetu, asizifanye akili zetu pumbavu, mkanye mwanao. Mara wamjie na kijana, wewe Abu Talib si wapenda kulea lea wewe, tupe mtoto wa ndugu yako tukamuue, na kwa kuwa wewe wapenda kulea, chukua huyu mtoto wetu umlee. Yote haya amefanya. Ametoka Maka, hana ngome ya kuitegemea, hana liwazo, hana Khadija, hana Abu Talib, akaona bora angalau aende Taif, kijiji jirani, kama vile kusema kutoka Kigombe kuelekea Ndonde au kuelekea Msakagoto. Kule aende kwa Abdi Yalila bin Abd bin Kulal, akamwambia kwamba mimi ni mtume, nimetumwa kutoka kwa Allah, nisaidieni juu ya kuendesha gurudumu la da'wa niliyopewa, nani anisaidie nifikishe risala ya Mola wangu. Akaenda kule Taif kwa madhumuni haya. Watu wa Taif hawakumkubalia alayhi salatu wasalam, bali wakawatuma wapumbavu wao, vijana wapumbavu, wapumbavu sufaha, wakachukua mawe wakampiga bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, wampura mawe akiwa yuko na Zaid fanya kazi wake, anajitahidi kuyakinga mawe, yanamfika bwana Mtume, yanamfika mpaka yanamwaga damu, damu za churuzika. Kawa dhulumu nini huyu mtume wa watu alayhi salatu wasallam? Kawatukana? Hajatukana. Kawaibia? Hajawaibia. Kafanya lipi kubwa mno ambalo hukumu yake na adhabu yake iwe ni hii? Kukuambieni tu kwamba semeni la ilaha illa Allah, neno ambalo lina maslahi na nyinyi wenyewe. Kukuambieni kwamba mumsaidie afikishe risala ya Mola wake. Wakampiga haya mawe, anarudi anatoka damu. Kule hana baba mdogo kafa, mke hana, alayhi salatu wassalam. Mpaka fika sehemu inaitwa Qarnul Manazil au Qarnu Thaalab, anashuka Jibril alayhi salam, akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Muhammad, ya Muhammad, inna Allah qad sami'a ma qulta liqaumika wa ma ajabaka bihi qaumuk wa huna malakul jibal falau shi'ta la atbaqa alayhim al-akhshabayn. Muhammad, hakika Mola wako Allah tabaraka wa taala ameyasikia yale uliyoyasema kule kuambia watu wako, na majibu ya kifedhuli yaliyotoka kwa watu wako pia ameyasikia, kwa maana pia ameona yale uliyofanya. Lakini hapa ninaposema, hapa nisemapo nina malaika wa milima, ndio shughuli zake. Nina malaika wa milima hapa, kama utataka utoe idhini, malaika huyu wa milima awasagarishe wale wote kupitia milima miwili, mlima huku mlima huku, katikati awasagarishe wawe mithili ya chapati. Sema. Akasema la la, hapana, bali mimi nataraji kutoka kwa Allah kwamba atatoa Allah kutoka katika migongo ya wale walionipiga mawe wakanifukuza katika mji wao wa Taif, watakaokuja kumwabudu Allah wamwabudu peke yake, wasimshirikishe na kitu chochote. Kama wamenikataa hawa, watakuja kunikubali watoto wao. Bal arju an yukhrija Allah min aslabihim man ya'budu Allah wahdahu, bal nataraji kwa Allah atatoa kutoka katika migongo ya hawa wale watakaokuja kumwabudu Allah peke yake, wasimshirikishe na chochote. Haya ndio aliyosema alayhi salatu wasalam. Allah anamwambia fa inna ma'al usri yusra, hakika ewe Muhammad, baada ya shida kuna raha, baada ya uzito utakuja wepesi. Huu ni uzito unaopata, lakini wepesi utakuja. Kadhalika hali ilikuwa hivyo hivyo.
Alipokwenda kule Madina, pamoja kwamba alikuwa katika nchi yake, Waislamu wana dola yao, lakini kulikuwa na wanafiki. Nao pia wakampa madhila, wakaudhikisha moyo wake. Mara wanazua hili, mara kesho wanazua lile, mara wayaseme haya, mara wayazue yale, mara waseme Aisha mzini, mara almuhim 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 almuhim. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala akamwambia fa inna ma'al usri yusra, hakika baada ya uzito unaofuata ni wepesi, baada ya dhiki inayofuata ni faraja. Kisha akasema tena Allah tabaraka wa taala inna ma'al usri yusra, akarudia tena inna ma'al usri yusra, ay inna ma'a dhiqi faraja, kama alivyosema Imam Saadi, inna ma'al usri yusra, hakika baada ya shida, baada ya tabu huja wepesi, baada ya uzito huja wepesi. Hapa tumeona katika aya mbili hizi Allah ameutaja wepesi mara mbili, uzito ameutaja mara moja. Ukitazama hizi aya kwa jicho la balagha utaliona hilo. Mwingine atasema mbona usri imetajwa katika aya ya kwanza ikatajwa tena usri katika aya ya pili? Vipi iwe usri imetajwa mara moja alafu yusr ikatajwa mara mbili, wakati tunaona zote zimetajwa mara mbili? Ulama wanasema fa inna ma'al usri yusra, al-usr imetajwa hapa ikiwa ni muarraf, imewekewa al, imewekewa al. Fa inna ma'al, kwenye ma'al pana alif na lam, alafu yusra haikuwekewa alif na lam. Fa inna ma'al usri ikaja yusra, haikusema fa inna ma'al usri al yusra, haikusema hivyo. Aya pili ikasema inna ma'al usri. Kwa hiyo alif na lamu hii ya pili ndiyo ile ile ya kwanza, kwa maana hapa usri imetajwa mara moja. Yusra ya kwanza iliyotajwa ni nakira, na yusra ya pili sio yusra ya kwanza. Kwa hiyo yusra ya kwanza ni moja, yusra ya pili ni mbili. Usri ya kwanza na usri ya pili ni kitu kimoja. Kwa hiyo usri imetajwa mara moja na yusra imetajwa mara mbili. Ndio maana sahaba Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma katika aya hii alipokuwa akifasiri akasema maneno haya, lan yaghliba usrun yusraini, lan yaghliba usrun yusraini, uzito mmoja hauwezi ukashinda wepesi miwili. Uzito mmoja hauwezi ukaghilibu ukashinda yusru mbili. Bila shaka yusru mbili inamaliza usri moja. Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, hakika baada ya dhiki huja faraja, au hakika baada ya uzito huja wepesi. Wanasema ulama, hadha alkalamu khabaru min Allah. Maneno haya tunayosoma, fa inna ma'al usri yusra, baada ya dhiki faraja, au baada ya uzito huja wepesi, hakika baada ya uzito huja wepesi. Haya ni maneno ya Allah. Allah hutupasha habari, hutoa habari hii, na habari za Allah tabaraka wa taala ni habari kamilifu zilizojaa ukweli. Habari zake na ahadi zake Allah tabaraka wa taala hazirudi nyuma. Kwa hiyo aelewe Muislamu kwamba kila vile ambapo wewe hupata shida na uzito katika jambo fulani, basi subiri wepesi, kwa kuwa aliyesema haya inna ma'al usri yusra ni Allah tabaraka wa taala. Kadri unapopatwa na shida, kadri unapopatwa na kadha na mabalaa, fahamu kwamba alfajiri kwako iko karibu. Na ndio maana wanasema kwamba kadri unapoona giza limekuwa nene, kadri unapoona giza limekuwa nene, fahamu kwamba alfajiri iko karibu. Ile alfajiri ndiyo faraja, ile alfajiri ndiyo wepesi, na kile kiza ndiyo uzito. Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Kisha wakasema ulama rahmatullahi alayhi kwamba haya anayotuambia Allah kwamba baada ya shida huja wepesi, na baada ya uzito huja wepesi, na baada ya dhiki huja faraja, haya katika mambo ya kisharia yanaeleweka wazi. Tukizungumzia mambo ya kisharia katika nukta hii tunayozungumzia, hili lafahamika kwa uwazi kabisa. Hakuna asiyefahamu kwamba kuswali swala ya faradhi kwa kusimama ni nguzo, au kusimama ni nguzo katika kuswali swala ya faradhi. Kwa maana ambaye ana uwezo wa kuswali swala ya faradhi akiwa amesimama, Kisha ikatokea kwamba ameswali kwa kukaa, swala yake ni batila, imebatilika. Lakini huyo hawezi kuswali kwa kusimama, ana maradhi, ana matatizo, anaugua mguu wake, au ana kadha wa kadha wa kadha. Sheria inamwambia inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Unapokuja uzito, papo hapo huja wepesi. Huwezi kuswali kwa kusimama, kaa kaa. Kuambiwa swali kwa kukaa, wepesi umekujia. Umekuja baada ya nini? Baada ya mashaka, baada ya uzito, baada ya tabu. Swali qaima, Mtume anasema swali kwa kusimama. Fa in lam tastati', usipoweza kwa maana kukawa kuna mazito na mashaka, tabu, basi wepesi unakujia. Fa qa'ida, basi swali kwa kukaa. Asiwezi pia, fa ala jamb, swali ukiwa umelala ubavu. Ndio pale kuna kanuni ya kisheria inasema almashaqqatu tajribu at-taysir. Yanapokuja mashaka na uzito kwa mtu katika kutekeleza jambo la kisheria, papo hapo huja wepesi. Allah amewafaradhishia Waislamu wafunge mwezi wa Ramadhani. Kwa wao kufunga Ramadhani muda wa kuwa si wasafiri, si wagonjwa, ni jambo la wajib. Atapata dhambi asiyefanya lile alilowajibishiwa na Allah tabaraka wa taala. Wajibu kufunga Ramadhani ni faradhi, ni nguzo katika nguzo tano za Uislamu. Wa saumu Ramadhani, na kufunga mwezi wa Ramadhani. Hawezi, hatumwambii kwamba huwezi. Una nini? Mimi bwana nauguliwa na vidonda vya tumbo vikali. Bwana sisi hatujui jambo hilo. Sisi hatujui jambo hilo, lazima ufunge. Anafunga, anafika saa 6 atapika nyongo, atapika damu. Tumtazama tumwambia endelea, endelea mpaka magharibi. La, jambo haliko hivyo. Jambo haliko hivyo. Dini haikuja hivyo. Alipozimia yule sahaba radhiyallahu ta'ala anhu al-Ansari, sahaba wa Ansar, baada ya kuwa alishindwa kula futari, alishindwa kufuturu. Kwa nini alishindwa kufuturu? Hakuwa na futari? Futari alikuwa kuchukuliwa na mkewe. Mke amekwenda kumtafutia futari. Kurudi amletee mume wake futari afuturu, anakuta mume wake amesinzia. Mwanzoni mwa Ramadhani za mwanzo ilikuwa ukifika wakati wa kufuturu ukasinzia tu, basi ukisindukana ukiamka, haramu kula kile chakula. Haramu kula kile chakula. Haramu. Usile mpaka iftari ya kesho. Ilikuwa hivyo. Kwa hiyo mke anakwenda kutafuta iftari baada ya maghrib, anarudi anakuta mumewe alikuwa ni mtu wa shughuli za mashamba huko, kachoka kalala. Akamwambia khaibatan lak, khaibatan lak. Do, umelala. Umekula hasara. Na wanafahamu kwa sheria. Kabidi aendelee na somo yake. Kafunga kuanzia jana. Afuturu leo kashinda. Kesho kafunga leo kashindwa kufuturu, aendelee na saumu yake na hakula daku. Katikati ya mchana sahaba akaanguka, pop, kazinia. Jaa. Akafikishiwa hii habari bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sahaba wako ya Rasulullah amekumbwa na kadha wa kadha wa kadha, likamtokea hili na hili na hili na hili. Ala, Allah akateremsha aya. Uhilla lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaykum wa afa ankum fal'ana bashiruhunna wabtaghu ma kataba Allahu lakum wa kulu washrabu. Kuleni kuanzia sasa, kuanzia sasa kuleni, washrabu, kunyweni, hatta yatabayyana lakum alkhaytu alabyad min alkhayti alaswad min alfajr. Endeleeni kula, fakulu washrabu. Ukifika wakati wa kufuturu kuleni, endeleeni kula. Kama una hamu bado baada ya isha kula, saa 4 kula, saa ngapi ngapi kunywa, hata yatabayyana lakum alkhaytu alabyad min alkhayt alaswad min alfajr, mpaka pale mtakapoweza kutofautisha na kubaini baina ya giza linalotoka na mwangaza wa alfajiri wa asubuhi unapoingia. Hapo sasa, hapo acheni kula na kunywa na kujamiana. Limekuja jambo hili wepesi baada ya uzito uliompata sahaba. Kwa hiyo mashaka yanapokuja na mazito, Allah huleta wepesi papo hapo. Ndipo pale unaposikia hakuna uzito katika dini ya Kiislamu na katika sheria yake, hakuna sheria ngumu.
Hakuna. Ugumu ni wewe na nafsi yako. Huwezi kuswali kwa kusimama, kaa. Huwezi kukaa, lala. Utasema siwezi kulala. Ukisema huwezi kulala, tutakuuliza uko kwenye hali gani hapo ulipo. Kwa hiyo hili ambalo kwamba Mola wetu Allahu tabaraka wa taala analisema fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, limedhihiri wazi katika sharia. Tumeliona lipo kwamba kweli uzito unapokuja wepesi papo hapo hupatikana. Lakini kadhalika sio tu katika masaili ya kisharia kama haya tunayozungumzia ya kidini, bali hata kadhalika kwenye mambo ya kadari, yale ambayo amekadiriwa mtu katika mazito na masaibu, dhiki ya maisha, dhiki ya kifua chake. Wanasema ulama hata katika hayo pia mwanadamu asikate tamaa, aendelee kuitakidi maneno ya Mola wake, fa inna ma'al usri yusra, iko siku, iko siku. Allah anasema tilka wa tilka al-ayyamu nudawiluha baina nas, na hizo ni siku sisi tunazibadilisha badilisha kwa watu. Kwa hiyo iko siku yako nayo itafika. Hakika baada ya dhiki huja faraja, hakika baada ya uzito huja wepesi. Kwa hiyo usikate tamaa, hii ni ahadi ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo kama ambavyo kwamba Allah hufanya wepesi na huleta wepesi katika mambo ya sharia, pia katika haya mambo yetu ya kikawaida, mtu anakuwa ni fakiri, yuko katika dhiki ya hali, Allah tabaraka wa taala anamtajirisha, anamtajirisha. Ni masala tu wanasema mguu pande mguu sawa, nyuma geuka. Aliyekuwa mbele sasa hivi amekuwa nyuma, na aliyekuwa nyuma yuko mbele. Na haya sisi tunayaona mathalan kule Dar es Salaam, mathalan tuwe mfano ambao kwamba uko hadhir, utakuta mtu ana nyumba yake ina frame safi kabisa, akapangisha frame 4 5, frame kwa uchache mtu analipa kwa sasa hivi hali mbaya kwa 50 mpaka kuna sehemu laki, kwa mazingira yale ya mitaa ya baadhi ya mitaa, sio mitaa mikubwa vile Kariakoo wapi, tuzungumzie mitaa huko wapi wapi wapi, vijijini vijijini huko mwanzo mwanzo Dar es Salaam. Alafu Allah anajalia nyuma yake au nyuma yake tena kuna mtu maskini ana kijumba chake analima mboga mboga, kwa kuwa yuko nyuma ya barabara huko, yapitishwa barabara katika lile eneo ambapo kwamba yuko yule maskini, yavunjwa barabara katika ule mtaa ambao kwamba yule mwenzetu wa mwanzo alikuwa na mafremu yake, anakula pesa zake, barabara kuu yapita kule sasa. Kwa hiyo yule mwenye kijumba dhaifu dhaifu, wanatoka watu wanakuja, mzee vipi, umekalia uchumi hapa, umeukalia uchumi. Sasa sisi tuwavunja hii nyumba, tujenga nyumba chako hiki chetu hiki, tutoa fremu 4, fremu mbili zako mbili zetu, na nyumba yako tumekujengea katika mazingira bora, sawa sawa, tukubali. Nikaa nakula pesa yake bukheri wa afya. Yule kule biashara zimekufa, watu wanahama barabara na kuja katika upande wa pili. Haya yametokea. Wanasema kalala maskini kaamka tajiri, fa inna ma'al usri yusra. Haya yapo. Au mtu atoka mathalan sehemu fulani, anachimba shimo la choo, anakutana na almasi. Anachimba shimo la choo, anakutana na tanzanite, anakutana na ruby, anakutana na kadha. Fakiri shamba, iko shamba analima, jasho lamkatika, njaa imemkaa, pap anakuta jiwe la thamani. Nani huyo? Huyo ni Allah. Dhalika fadlullah yutihi man yasha. Kwa hiyo kadhalika si masala tu kwamba katika mambo ya kisharia kunapatikana wepesi baada ya uzito, la, hata katika mambo yetu na hali zetu. Fakiri fakiri fakiri, yule bwana sasa hivi ukimwona utamtaka yule bwana sasa hivi yuko kwenye mazingira mengine kabisa, amebadilika mpaka rangi pia imebadilika sasa hivi, anang'aa sasa hivi. Ile rangi si rangi yake ilikuwa, kumbe ni dhiki tu, watu na rangi zao bwana. Yule jamaa mwembamba yule, yule kwani mwembamba ni dhiki tu ya hali, watu wana miili yao, hakuna mtu mwembamba, kapasuka. Fa inna ma'al usri yusra, mpaka katika masala haya ya hali zetu. Mgonjwa naye akaugua akaugua akakata tamaa, asikate tamaa, iko siku atapona. Na haya yapo. Ameugua nabii wa Allah Ayub, soma habari ya mauguzi yake alipokuwa ameugua, kisa chake Nabii Allah Ayub, Allah kamponya miaka na mikaka alayhi salam. Kisha wanasema ulama, na sio faraja au wepesi ambao pia unaonekana tu kwamba ni ule unaonekana tu kwamba alikuwa tajiri kawa maskini, alikuwa maskini kawa tajiri, au alikuwa mgonjwa akapona, bali pia wepesi mwingine kwa maana ya wepesi ule ambao kwamba hauonekani, nao pia unaitwa wepesi.
Upi huo? Wanasema ni msaada wa Allah kwa mwanadamu kumpa moyo wa subira. Kuwa na moyo wa subira nao ni wepesi wewe umepewa na Allah. Lau kama si Allah kukupa moyo huo wa kuwa na subira, basi bila shaka ungeendelea kuyahisi mambo yote kuwa ni magumu. Lakini alipokupa moyo wa subra, tayassara laka al-asir, magumu kwako yamekuwa ni mepesi. Kwa nini? Una ule moyo wa ustahamilivu. Kwa hiyo magumu kwako unachukulia kwamba ni mepesi, tushazoea sisi. Anasema mshairi, la astahilanna as-sa'ba au udrika al-muna, nitaendelea mimi mazito kwangu kuwa ni mepesi, kuyafanya kwangu kuwa ni mepesi. Kila zito kwangu nachukulia jepesi, sahal inshallah, sahal jepesi tu hivi. Kuna kadha, inshallah sahal sahal, mpaka nifike kwenye lengo. Kwa hiyo kuwa na moyo huu wa kutahammali mambo na kutasabbar na kuwa na subra na mstahamala, huo pia nao ni msaada wa Allah, ni wepesi wake nao pia amekupa. Hawa wanasema ahlul ilm, mwishowe zito likawa ni jepesi, lile zito ambalo kwamba lau lingeliwekwa juu ya jabali, basi lile zito lingelipasua jabali, lakini kwako likawa ni jepesi, mithili ya kumshunga nzi. Wepesi huu nao huingia kwenye inna ma'al usri yusra. Kisha akasema Allah tabaraka wa taala kumwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam na kuambia Waislamu, fa idha faraghta fansab, fa idha faraghta fansab. Anasema Imam Sa'di rahimahullah kutafsiri aya hii, fa idha faraghta min umuri dunya wa ashghaliha fajidda fil ibada. Fa idha faraghta, pindi unapopata faragha. Faragha ni kupatikana wasaa na wakati, huna shughuli. Fa idha faraghta, pindi unapopata wasaa kutoka katika mambo yako ya kilimwengu na shughuli zake, fajidda fil ibada, jipinde katika ibada. Ndio maana aya hii. Fa idha faraghta, pindi unapopata faragha na wasaa, fansab, jikite katika ibada. Ushafanya mambo yako ya shughuli zako, ishtighali zako, umeshakwenda baharini, umeshakwenda ukavua, umejaliwa kupata, hukupata, umerudi, umeshaoga, umetulizana, umepata wasaa, jipinde katika ibada. Sio kwamba sasa huu ni wakati sasa wa kwenda kuangalia video, huu sasa ndio wakati sasa wa kwenda kutazama mipira, huo ndio wakati sasa wa kwenda kuchezea gudugudu. La, fansab, jipinde katika ibada. Idha faraghta, kwa maana utakapopata wasaa kutokamana na shughuli zako za kilimwengu, zile ambazo kwamba zina manufaa na tija na wewe. Tumetuambia katika hadithi nyingine kwamba tufanye jitihada, tumuombe Allah msaada katika yale ambayo kwamba yana manufaa na sisi. Umeshatoka kwenye hayo sasa. Yenye manufaa na sisi ni mengi: kazi, shughuli zetu, kilimo, uvuvi, yote haya yana manufaa na sisi. Ihris ala ma yanfa'u, upia katika yale yenye manufaa na wewe, na umuombe Allah msaada, wala usitoke na ukashindwa. Ukipatwa na kadha wa kadha wa kadha, usiseme kwamba inasabaka shay, kama utapatwa na jambo fulani kinyume na vile ulivyotarajia, usiseme lau anni fa'altu kadha la kana kadha wa kadha, lau ningelifanya hivi ningepata hivi. Muda kuwa tayari umeshaharibikiwa hapo. Usiyaseme hayo maneno, sema tu qadarullahi wama shaa fa'al, hii ni qadari ya Allah, ndivyo nilivyoandikiwa leo, na ayatakayo Allah huwa. Umeshamaliza mambo yako ya kilimwengu, umepata wasaa sasa, jikite katika ibada. Wanasema ulama, idha faraghta min a'malik, utakapomaliza kutokamana na shughuli zako, fansab li'amalin akhar, shikilia amali nyingine, usifanye dunia ikakupotezea wakati wako. Na hivi ndivyo anavyotakiwa mwanadamu mwenye akili awe, kwamba maisha yake ayatumie katika kujipinda na kujikita katika ibada. Akimaliza amal ashike amal. Ukimaliza amal ya kutafuta riziki, fanya amal ya kutafuta thawabu, kwa sababu muda, lianna zamana yafutu ala al-insan, kwa kuwa muda unampita mwanadamu, muda unaenda, unampita katika kipindi yuko macho, na unampita kipindi amelala, muda unaenda. Unampita kipindi yuko kwenye shughuli zake, muda unaenda. Unampita kipindi yupo katika wasaa, muda unaenda.
Na hakuna mwenye uwezo wa kuuzuilia muda. Kwa tumia muda wako katika masala ambayo yatakupa manufaa fi dunya wal akhirah. Hakuna mwenye uwezo wa kulizuilia jua. Jua baki hapo hapo. Tunamjua aliyelizuilia jua kwa kumuomba Allah ni nabii wa Allah Yusha, Nabii Joshua, Yusha, ambaye anakwenda kupigana, wanapigana, wanaona jua linazama, hawajasali salatu al-asr, jua linaelekea kuzama, wako katika mapambano bado. Akamwambia jua, mimi nimeamriwa na Allah na wewe unaendeshwa na Allah, stop, kwa amri Allah tabaraka wa taala. Wakapigana mpaka wakamaliza, wakaidiriki alasiri, ndipo jua likaelekea zake. Wewe si nabii huyu kwamba utalizuia jua ili wakati usiende, la. Kwa hiyo basi kama huwezi kuyafanya haya, fa idha faraghta fansab, unapopata wasaa faragha jipinde. Mfano watu wana wasaa wanasubiri muda wa magharibi ufike, basi kaa kwenye msikiti. Si umekaa tu, kwani huko uliko umefanyaje? Umelala? Si umekaa? Lakini kikao cha hapa hakiwi sawa na kikao cha hapo. Kikao cha hapa ni kikao kwenye sehemu inayopendwa na Allah. Mtume anasemaje katika hadith alayhi salatu wasalam, ahabbu albiqa'i ila Allah masajiduha wa abghaduha aswaquha. Sehemu na vipande vya ardhi anavyovipenda Allah subhanahu wa ta'ala ni vile vipande vya ardhi vilivyokuwa na misikiti, yani ni vipande vilivyojengwa msikiti. Hivyo ndio vipande vinavyopendezwa mno, vinavyopendeza mno mbele ya Allah. Na anavyovichukia sana Allah ni vikao vya masokoni. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ukikaa hapa si sawa na kukaa huko. Hapa umekaa mahala ambapo Allah anapapenda mno, kama alivyosema Mtume, ahabbu albiqa'i, sehemu zinazopendeza mno mbele ya Allah, masajiduha, sehemu za misikiti. Hilo ni mosi. Lakini pili, hapa unakaa na malaika, unakaa hapa na malaika, huwaoni tu ndio mushkili wako, lakini tuko nao. Kwa nini tuko nao? Tumeona ametuambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawatakusanyika watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah hii hapa, wanasoma aya za Allah, wanadarasishana wao kwa wao, ndivyo tunavyofanya hapa sisi, isipokuwa Allah atawateremshia utulivu, sakina, isipokuwa watazungukwa na malaika wako hapa, isipokuwa watagubikwa na rahma za Allah, tutaraji hayo pia, isipokuwa watatajwa na Allah mbele ya malaika wake kwa majina yao, fulani fulani yule pale, mzee Mwazome pia yupo, fulani yule pale, mbele ya malaika wa Allah tabaraka wa taala. Kuna khairi kubwa kuliko hii? Kuna khairi kubwa tuitafutayo itakayoshinda radhi za Allah? Allah ameturidhia, yuko radhi na sisi, ametutumia malaika wake tuwe tuko nao, ametumiminia rehema zake kwa kukaa tu kusikiliza. Kwa hiyo umepata faragha, umepata wasaa, tumia katika mambo kama haya. Vikao vya kuzungumza mipira, kuzungumza hanasa, kuzungumza kadha havina tija. Imekuja hadithi sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema kwamba watu wote watakaokaa kwenye majlisi yoyote ambayo majlisi hiyo hatajwi Allah, hatajwi Allah hapo, hakuna habari za dini, labda amekaa nauliza maswali kweli uko chini ya 40, lakini amekaa mazungumzo mambo ya kidini dini. Eh bwana, yasemaje? Kuna hadithi nimesikia. Eh bwana, fatwa hii yasemaje? Hebu nipe fatwa yake hii ya habari hii. Eh bwana, wasemaje? Kwani nasikia kuna Nabii Ibrahimu. Kwa hiyo kikao chochote ambacho hakina kutajwa Allah hapo, kwa wale waliokaa kwenye vikao hivyo, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kikao hicho watakwenda kukijutia siku ya Kiyama. Mtu atakwenda kuiuma mikono yake kwa majuto na hasratan wa nadama. Ah, angalia pale. Wapi tena? Wala tahina manas, wakati umeshapita. Anasema Allah subhanahu aliyetuumba, fa idha faraghta fansab, ukipata faragha, ukipata wasaa, umemaliza shughuli zako, uacha amali hiyo, shika amali nyingine ya kiibada. Hata kule kupumzika kwako, elimu sijakaelewa kwamba kusudio hapa kwamba ni amali tu, amali tu, amali tu. Hata kule kupumzika kwako umejipumzisha kwa lengo kwamba kuna ibada utakayokuja uifanye. Kwa hiyo upumzike ili uje upate nashati na nguvu na uchangamfu. Hiyo nayo pia inaitwa amali ambayo wewe utakao uifanye. Unasema ulama kwamba kupumzika kwako ili kupumzisha nafsi yako, sio kupumzika kwamba bwana nataka nipumzishe kidogo nika refresh. Wapi? Kwenye banda la video. Wewe jahil, mpumbavu, jahil, mjinga, safi. Ndio kupumzika huko? Huko sio kupumzika, bali ni wewe kuipumzisha nafsi yako ili mwili urudiwe na nashati na uchangamfu, ili uje ufanya amali nyingine ambayo yamridhisha Allah. Basi mapumziko haya pia unayoyafanya unaambiwa wewe pia uko ndani ya ibada. Mithili ya mtu anayekula, yuko anayekula lengo lake apate nguvu akiswali tarawehe. Ah bwana, mimi sijashiba iftari na akabiliwa na tarawehe, ongeza kombe la uji, piga kombe lake la uji, ongeza tena kombe la uji, aongeza kombe la uji. Lengo lake nini? Apate nguvu akasimame kwenye tarawehe. Kula kwake huku, makombe yake haya ya uji aliyojiongezea, apata thawabu. Kinyume na anayekula kwamba nada nini na njaa, huyu na huyu ni watu wawili tofauti. Huyu ala aondosha njaa, huyu ala apate nguvu akatenda ibada. Kwa hiyo huyu amejipumzisha apate nguvu amke aswali. Ni watu wawili tofauti. Fa idha faragta fansab, unapopata wasaa jipinde. Wako waliosema ukimaliza swala zako, idha faraghta, ukimaliza swala zako, ukipata wasaa wa kuwa umetoka kwenye swala sasa. Fa idha faraghta, ukipata wasaa kwamba umetoka katika kufikisha dawa, au fa idha faraghta, unapomaliza ibada zako za jihad, fansab, jipinde kuomba dua. Hii pia ni tafsiri wametaja baadhi ya ahlul ilm. Wa ila rabbika farghab, wa ila rabbika farghab, na kwa Mola wako. Wa ila rabbika, na kwa Mola wako, farghab, tumai. Tumai. Unaelewa maana tumai mzee mzungu?
Naam,
Kutumai ni lugha nimesikia zamani kwa walimu wetu wa zamani, nafikiri bado iko hivyo hivyo maana yake. Kutumai maana yake nini?
maana yake hasa ni kujiondolea wasiwasi na mambo ambayo yatakufika, maana una matumaini.
Kuwa na matumaini naye, taraji kutoka kwake jambo. Wa ila rabbika farghab, na kwa Mola wako tumai. Ai, anasema Imam Saadi, wa ila rabbika wahdahu, na kwa Mola wako peke yake, farghab fima inda, tumai kwamba utayapata yale yaliyokuwa kwake, usimtarajie mwingine. Wanasema idha amilta al-a'mal, ukitenda matendo ukamaliza kutenda matendo hayo, farghab ila Allah, bas tumai kwa Allah, taraji kwa Allah, fi husuli thawab, katika kupata thawabu. Ndio maana maneno haya, fa idha faraghta fansab, ukipata wasaa jipinde katika ibada, alafu wataraji malipo ya thawabu hayo kutoka kwa nani? Wa ila rabbika farghab, na kwa Mola wako tumai malipo ya thawabu za amali zako. Na wako waliosoma kwa kisomo hiki wa ila rabbika faraghib, baada wa ila rabbika farghab, wako waliosoma wa ila rabbika faraghib kama ilivyokuja kwenye kisomo cha Zaid bin Ali na Ibn Abi Abla, kama alivyotaja al-Imam Shawkani bitashdid al-ghain, kwa kuitia shadda ghain, wa ila rabbika faraghib, itakuwa na maana gani? Faraghib an-nasa ila Allah, waraghibishe watu, wapendezeshe watu wampende Allah, waite kwa Allah, watie shauku kwa Allah. Ndio maana wa ila rabbika faraghib kwa kisomo hicho. Wa ila rabbika farghab, na kwa Mola wako, na kwa Mola wako tumai na taraji malipo thawabu kwa amali zako hizo ambazo umejipinda nazo kwa Mola wako tabarak wa taala. Uwe pamoja naye subhanahu wa ta'ala katika amali yako, kabla ya amali yako na baada ya amali yako. Kuwa na Allah kabla ya amal na baada ya amal. Kuwa na Allah kabla ya amal ni nini maana yake? Muombe msaada, na muombe Allah msaada katika amali yangu hii, umekuwa pamoja naye. Kuwa pamoja na Mola wako baada ya amali yako, kwa maana endelea kuwa naye. Nini maana yake? Taraji malipo kutoka kwake. Hawa anasema ahlul ilm.